24 Joseph Murimi ataendelea kusubiri kwa muda ili kujibu mashtaka ya mauaji baada ya mahakama ya Kiambu kuwapa majasusi muda zaidi kukamilisha uchunguzi wao. Mshukiwa huyo alitarajiwa kujibu mashtaka ila sasa hilo halitafanyika ama litafanyika mwezi ujao kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kariuki.
Joseph Kinyua Murimi, mhusika mkuu wa mauaji ya Vilvine Nungari, aliyekuwa mfanyakazi kwenye eneo la Ruiru Destiny Park,
Atajua hatima yake katika kipindi cha wiki 4 zijazo.
baada ya majasusi kwenye kesi hiyo kupewa ruhusa kuendeleza uchunguzi. Katika uamuzi uliotolewa kwa njia ya Zoom na jaji wa mahakama ya Kiambu Patricia Gichohi, baada ya ombi la maafisa kutoka DCI, maafisa wanaochunguza kesi hii wamesema kuwa wanahitaji muda zaidi kukagua na kuchunguza picha zilizonakiliwa na kamera za CCTV. Murimi ambaye aliachiliwa mwezi jana kwa 200,000 pesa taslim ameamuriwa kufika kwenye kituo cha polisi cha Kiamumbi Alhamisi kila wiki mbili. Mshukiwa hapo awali aliwaelezea maafisa wa polisi kwamba alikutana na marehemu Vivian alipokuwa akifanya kazi na baadaye kumpa mwaliko. Wawili hao wanasemekana kuonekana kwa kamera za CCTV katika hoteli moja, huku mshukiwa akisemekana kuondoka baadaye akidai kuwa alikuwa ameoa hivyo hangelala pale, huku Vivian akisemekana kupelekwa hospitalini na maumivu na kisha kuaga.
Wakala vizuri na walikuwa na furaha, walikuwa wamefurahi sababu walikuwa wamebeba mvinyo yao, walikuwa na mvinyo walikuwa wamebeba kwa mkono, alafu kidogo wakakumbatiana vizuri hapo, wakatoka polepole wakaenda kule kuchukua malezi.
We were able to trace the suspect. We arrested him and we took him to court.
Murimi atajibu mashtaka Mei tarehe 26. Daniel Kariuki, KTN News.